Samarkandi rahmatullahi alayhi, lamma hadarat, anakunukuu kwa Jabir ibn Abdullah anasema hadathana man sami'a Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu, anatuhadisia aliyemsikia Muadh bin Jabal radhi za Allah sio juu lake, annahu lamma hadarathu alwafatu, kwamba Muadh kipindi alipojiliwa na umauti, yaqul annahu lamma hadarathu alwafatu yaqul, aliyehudhuria sakaratu almauti ya Muadh alimsikia anasema ikshifu anni, ikshifu anni fa inni sami'tu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hadithan lam yamna'ni an uhaddithakum bihi illa an tatakallamu bihi. Sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia mtume anasema man qala la ilaha illa Allah mukhlisan, man qala la ilaha illa Allah mukhlisan min qalbihi muqinan dakhala al-janna. Aliwaambia nifungueni, nitoeni nguo. Kwa sakaratul mauti taban, inaweza kuwa walimfunika, labda wanajua ameshakufa, akamwambia nifungueni nguo, itoeni. Akamtoa ile nguo kwenye uso wake, yuko kwenye pumzi ya mwisho mwisho, anamwambia nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam sio juu yake, ananihadisia hadithi, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi amesema kwayo, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hadithi ambayo nimeshindwaga kuisema kwa sababu msiende kuisema, lakini katika hii hali ambayo niko yemo naona kwamba lazima nikwambieni, mkitaka muifikishe. Ona huyu uzito wa hii hadithi, ndugu Muislamu, katika sempuli mbili chukua uzito wa hadithi. Sempuli ya kwanza, yuko kwenye sakaratul maut, waishamfunika kabisa, wanajua amekufa Muadh, maana yake nguvu hana, anaambiwa umfungue. Hicho kipindi cha mtu labda anataka kufanya dhikri afe na neno la mwisho la ilaha illallah, au ni kipindi anataka kuwahusia watu, lakini Muadh ameacha yote. Anaambia kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nimekuwa nashindwa kuisema hizi siku zote kwa kuogopa isizagazwe. Sempuli ya pili, aliogopa isizagazwe. Ni hadithi gani? Nini hiyo hadithi? Isikize, wala itenge masikio kabisa. Aliogopa akifa nayo atakuwa alificha elimu, na Mtume anasema man katama an ilmin, man suila an ilmin fakatama uljima bilijami min nar yawm al-qiyama, atakayeulizwa elimu akaificha atapigwa mawe ya motoni siku ya Kiyama. Kwa hiyo Muadh akaogopa asifiche elimu. Lakini kwa nini sasa kwenye maisha yake ameificha? Kwa sababu kwenye maisha kuna wakati inajuzu kuficha elimu kwa malengo fulani, lakini usifi nayo, usifi watu ukuapa nayo.
Kwa hiyo ndio kisi Muadh alivyofanya hivyo. Tega masikio usikie hadithi inasemaje. Mtume anasema man qala la ilaha illa Allah mukhlisan min qalbihi, atakayesema la ilaha illa Allah kwa ikhlas, kwa roho mkunjufu kabisa, muqinan, na yuko na yakini nayo, yani maanake yuko mia kwa mia kwamba Allah tabaraka wa taala yupo na ni peke yake, dakhala aljanna, hana malipo isipokuwa peponi, hana malipo isipokuwa pepo. Sasa swali linakuja, kwa nini Muadh ameficha watu wasifikishiwe hadithi? Kuna tatizo gani? Mbona hii hadithi tunasikia ni ya kawaida tu, mbona tunasikia ni ya kawaida? Sasa kwa taarifa yako, hii hadithi iko na kisa na ni hadithi iko sahihi mbili, asili yake iko sahihi mbili, lakini hapa hii ama tamshi yetu alipokea Ibn Hibban kwenye sahihi yake hadithi ya 200 na Tabarani kwenye Kabir hadithi ya 63, wasahahahu al-Albani fi sahiha. Sheikh al-Albani akaisahihisha kwenye sahiha 2355. Hadithi iko na kisa, asili yake iko na kisa. Usikie kwa nini Muadh ameficha, kwa sababu mtu anaweza kuona bwana maneno tu ya kawaida. Asikia sababu ya Muadh kuficha. Kwa Sahih Bukhari, Sahih Muslim, mimi nanukuu kwenye kitabu cha Sheikh Muhammad bin Wahhab, kitabu Tauhid. An Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu qala, Muadh ibn Jabal Allah mridhie anasema, kuntu radifa nabii sallallahu alaihi wasallam ala himari, nimekuwa namshindikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye punda. Faqali, Mtume akasema, ya Muadh, ewe Muadh. Mtume akasema, ewe Muadh, atadri ma haqu llahi ala alibad, unajua haki ya Allah kwa waja? Unajua ni haki gani waja wamfanyie Allah? Unajua ni wajibu gani ambayo ni lazima waja wamfanyie Mola? Wama haqu libadi ala Allah, na unajua haki ya waja kwa Allah, yani ni wajibu gani kwa Allah awafanyie waja? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam, nikamwambia Allah na mtume wake ndio anajua. Qal, Mtume akamwambia Muadh, fa inna haqqa Allahi ala al-ibad an yabuduhu wa la yushriku bihi shay'a, haki ya waja wamfanyie Mola, haki ambayo ni lazima waja wamfanyie Allah, wamwabudu wasimshirikishe na lolote. Si ndio la ilaha illa Allah hiyo? Si ndio la ilaha illa Allah hiyo? Umeshaikubali kwa yakini kabisa kwenye roho yako kwa ikhlas. Wa haqqu al-ibadi ala Allah alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, na haki ya waja lazima Allah awafanyie, hatomwadhibu ambaye hatomshirikisha. Allah tabaraka wa taala hamwadhibu ambaye hamshirikishi na lolote. Faqultu ya Rasulullah, nikamwambia Mtume wa Allah, afala ubashiru nnas, naweza kwenda kuwafikishia watu hizo habari kwamba ukiwa na tauhid ukamwabudu Allah peke yake hukumshirikisha na lolote, basi ujue ni haki, ni wajibu kwa Allah akuingize peponi wala hatakuadhibu. Nili kuambia watu sababu ya Muadhi kutuficha hadithi hii mpaka kwenye sakaratul mauti, Mtume akamkataza, la tubashirhum fayattakilu. E Muadhi, usiende kuwafikishia watu hiyo hadithi, watazembea.
Watazembea, watasema ah, basi kumbe sisi ni wa peponi, cha muhimu ni tauhidi, cha muhimu ni kutofanya shirki. Usiwaambie watu, usiwaambie, lakini we jua tu. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab anasema akhrajahu fi sahihain, hii hadithi iko sahihi mbili. Unaona sababu gani Muadh alificha watu? Tauhid sio kitu cha muhimu, sio kitu cha kawaida. Sheikh, la ilaha illa Allah sio jambo la kawaida. Ah, sasa mbona unatufikishia? Mbona unatoa hiyo sisi, ungetuficha? Kwanza ni wewe kuzingatia umuhimu kwanza wa la ilaha illa Allah, kisha ujitahidi uihakikishe na ujikinge na majanga. Dalili ya 642, waruya ani nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala, inapokelewa kwa mtume anasema annahu an nabii sallallahu alaihi wasallam annahu man laqana au man luqina inda almauti la ilaha illa Allah dakhala aljanna, atakayesemezwa la ilaha illa Allah anapotaka kufa ataingia peponi. Hadithi sahihi ishatangulia. Kwa sakaratul maut wanakwambia sema la ilaha, ukaisema peponi. Lakini usishuhudie fulani bin fulani, ibana amesemaga la ilaha illa Allah kwenye sakaratul maut kabla ya kufa, huyu ni mtu wa peponi. Ah, hapana. Ah, mtume ashatwambia unaenda vibaya. Ah, ni makosa kumshuhudia mtu pepo, hata awe amekufa vizuri aje, ni makosa kumshuhudia pepo. Kusema fulani ni shahidi, fulani bin fulani shahidi, makosa. Fulani bin fulani kabla ya kufa amesemaga la ilaha, mtu wa peponi, makosa. Sema labda fulani bin fulani amesemaga la ilaha illallah, tunataraji mtu pepo, tunamwombea pepo, hapo sawa, lakini kuhakikisha ni mtu peponi, hapana. Na ndio maana watu wakataza watu kusema fulani marehemu, kwa sababu alikuwa anahakikisha kama amesha. Dalili ya 643, waruya ani nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala, napokelewa kwa mtume anasema man kana akhiru kalamihi fi dunya la ilaha illa Allah dakhala aljanna, ambaye neno lake la mwisho duniani itakuwa ni hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki, hapana mola isipokuwa Allah, ataingia peponi. Akhrajahu Abu Dauda, kaipokea Abu Daud 200 au 2116 kwenye kitabu Nikah, babu fi man tazawaja walam yusammi laha sadaqan hatta mata, mlango wa yule atakayemuoa mwanamke hakumpa mahari wala kumtajia mahari mpaka akafa. Ndio aliweka mlango, ndio aliweka hii hadithi ya Imamu Abu Daud. Umesikia mlango vizuri, mlango wa mtu alimuoa mwanamke wala hakumtajia mahari, acha kumpa, licha kumpa hakuitaja mpaka akafa, lakini yeye mwisho wake alisema la ilaha illa Allah, ataingia peponi. Pako masala hapa kidogo, acha niachakachue, acha niaweke wazi. Ah, kumbe inajuzu kumuoa mwanamke bila mahari. Si malengo ya Abu Daudi. Malengo ya Abu Daudi nataka kuonyesha kwamba ni muhimu sana neno lako la mwisho hiyo ni la ilaha illallah, linavuta madhambi ambayo uliyafanya. Ndio malengo ya Abu Daudi. Wa ila masala kifiqhi, wanataka kusema hivi, inajuzu umuoe mwanamke bila kumtajia mahari au bila kumpa mahari, lakini ni lazima umpe. Hata Allah amesema kwenye Qur'an katika suratu Al-Baqara, la junaha alaykum in talaqtum an-nisa ma lam tamassuhunna au tafridu lahunna faridha, sio vibaya kwenu kuwapa wanawake talaka hamjawagusa wala hamjawapa mahari. Sio vibaya, sio vibaya, inajuzu.
Lakini mahari lazima umpe baadaye. Shamuoe bana, sikupaga mahari, sitakupa mahari ya nini? Ah, basi mtanipa milioni 1. Ah, milioni 1 nyingi tu. Kwa hiyo shamuoa mtu, mahari afanya kwa ni ndogo, lakini kabla hajakuoa ndo mahari yako ni kubwa. Ah, mahari hiyo milioni ni kubwa. Ah, ndo utanioa hizo hizo. Mkagombana hapo, mtaenda kwa shehe ndo wakatia kesi. Tazama mwanamke jinsi ulivyo, sampuli yako, wanawake kama wewe wanaolewa ngapi? Au tazama kwenye familia yako, wanawake wa familia yenu waliolewa ngapi? Sasa anakwambia shehe, anafanya lazima umpe hizo. Lakini sasa inaweza ikatokea.